Yeah.
Kuna wakati alienda South Africa akafanya collabo na wasanii wakubwa sana kutoka kule Afrika Kusini, Mafikizolo. Imefikia wapi?
Nyimbo ilikuwa iko tayari na ilishaisha, lakini Mafikizolo walikuwa wako busy wanafanya tour zao, na sisi tukawa tuko busy tuna rekodi na tour pia, kwa hatukukaa kusema when tunafanya video, lakini plani zetu ilikuwa tunafanya video mwisho wa huu mwezi, lakini pia tunaangalia kama tukishindwa kufanya mwisho wa huu mwezi video, tutafanya mwezi wa 6 katikati, kwa sababu ni nyimbo ambayo ina base on kama World Cup au nini, ni nyimbo ya dunia ya Afrika kwa ujumla, si ndio? Kwa hiyo tunaangalia target ya kuidondosha ile nyimbo, so itoke msimu ambao hakuna kitu. Tunataka itoke msimu ambao kuna kitu kinakuja.
Okay.
Yeah.
Nafahamu kwamba Diamond amefanya collabo na msanii mkubwa sana duniani ambaye ni msanii wa Marekani. Hebu tupatie undani kuhusiana na hii story.
Yeah, hiyo ni kweli, lakini Tanzania mziki umebadilika, umekuwa kama siasa hivi. Kwa uwezi tuka mention kama bana tumefanya fulani ngoma. Kama wewe unajua top 5 za wanamuziki wa Marekani wako hot hivi sasa, top 5 za wanamuziki. Wewe ukiniambia top 5 ya wanamuziki wa Marekani nafikiri unaelewa. Kati ya hao mmoja tumefanya naye ngoma.
Inaweza kuwa Jay-Z, inaweza kuwa Chris Brown, inaweza kuwa Usher Raymond, inaweza kuwa nani? Unaweza ukajijazia mwenyewe.